Bosi wangu, maana pale kazini tupo zaidi ya watu 10. Sasa katika kupangiwa kazi, unakuta tukipangiwa kazi kila mmoja akifanya kazi yake. Mimi kazi yangu siku zote ilikuwa inaonekana sio kazi nzuri. Na kazi nilikuwa nafanya, nilikuwa nafanya sawa tu na wenzangu. Sasa kila nikijiuliza kwa nini nakuwa hivi, nilikuwa sipati jibu. Nilipokuja siku moja hapa kanisani, nilipoanza kuja hapa kanisani kumwelezea nabii, nabii akasema hili swala nitalifanyia kazi. Sasa toka nimeanza kuja hapa kwa kweli kama mara tatu hivi nilipokutana na nabii, kwa kweli niliona mabadiliko makubwa. Yani yule bosi kila akija alikuwa anaanza kunifurahia.
Anaanza kukufurahia.
Anaanza kunifurahia kabla hata ya kazi.
Haleluya, piga makofi kwa Yesu Kristo.
Kwa hiyo nashukuru, yani nashukuru na nilikuja kumuelezea hapa. Hayo ndio mabadiliko nilikuwa nimeona.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Asante, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Haleluya. Unajua wakati unapokuwa haujabadilika, kila mabaya yote wanaweza kusukumiza kwako. Halo? Lakini ukiwepo katika neema, haleluya, ukaanza kujifunza neema, neema itafanya vitu vikubwa. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Nani mwingine anashuhudia? Haleluya. Wanashuhudia. Wanashuhudia. Amen. Karibu. Patie maiki.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Jamani, napenda kumshukuru Mungu kwa miujiza niliyoipata kwenye kanisa hili. Mimi naitwa Asia Samata. Mungu amenitendea makubwa sana kupitia kwa mtumishi Nabii Mahela.
Ndio.
Nilikuja wiki 2 zilizopita nikiwa nimekata tamaa kabisa ya maisha. Hali niliyokuwa nayo mbaya, baba anajua nilivyokuja hapa.
Alitaka kujiua.
Nilikuwa nimelala siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Leo ni wiki ya pili sasa, Ijumaa juzi imetimiza wiki 2 tangu nimefika kwenye hili kanisa. Nikasema leo nimefikia mwisho, sababu watoto wangu wote wako nyumbani, shule wamefunga. Nichukue watoto wangu niwaue na mimi mwenyewe nijiue. Wakati natafakari, kuna rafiki yangu alinipigia simu asubuhi saa 1. Simu yangu ikawa inaita, nikasema mimi leo sitaki kupokea simu ya mtu yoyote. Leo nyingine ananiambia pokea simu. Nikapokea simu, rafiki yangu mmoja anaitwa Zena yupo humu kanisani. Akanambia, Asia, mbona unaongea kama vile una huzuni sana? Nikamwambia hapana, matatizo yangu yamezidi, mali zangu zimezidi kuteketea, maisha yangu yamekuwa magumu. Hapa watoto wamerudi shule, hata sijui watarudi vipi shule. Frame zangu zote zimefungiwa, hata sijui kwamba naanzia wapi, sielewi. Akaniambia nikwambie kitu. Jana nilikuwa nasikiliza mahubiri, kuna nabii mmoja anaitwa Mahela. Anapatikana Mikocheni. Hebu jaribu kwenda huko. Nikamwambia Mikocheni sehemu gani? Akaniambia panda gari la Kawe, mimi nakaa Chamazi. Panda gari la Kawe, shuka Chama. Ukifika uliza kwa Nabii Mahela. Ndipo nilipofanya hatua, akasema Mungu naomba nisamehe, sijui tena, hebu ngoja niende, inawezekana nikapata uponyaji huko. Nilitoka Chamazi, yani niliruka tu kitandani na kuingia bafuni. Nikatoka nikawaita watoto wangu Prosper na Caroline, nikamwambia Prosper, mimi naenda kanisani. Akaniambia mama, unaenda kanisani? Nikamwambia naenda kanisani, nimeambiwa kuna kanisa moja kwa Nabii Mahela, naenda. Akaniambia haya, hata mimi pia naenda kanisani, kwetu kuna effort, naenda kanisani. Mama, nimefurahi sana, Mungu ameanza kuona kile ambacho nilichokuwa nakihitaji. Kweli nikatoka nikaja mpaka hapo stendi, nikashuka, nikauliza kwa Nabii Mahela, mwenye bajaji akaniambia twende nikupeleke. Mkaka mwingine akaniambia usipande bajaji, sio mbali, tembea. Nikatembea mpaka hapa kanisani. Kwa kweli nilifika hapa nikakuta watu wako 80. Nikakaa foleni kweli nikaingia. Nilipoingia kule ndani sikuweza kuongea chochote. Nilianza kulia na mapepo yakama nikaanguka. Sikuweza kuelezea chochote. Nabii aliniombea akaniambia nenda uje kesho. Kweli Jumamosi nikarudi tena asubuhi sana, nilifika mapema. Nilipofika siku ya pili, nilipoingia tu Nabii aliniombea afu akaniambia naomba niambie tatizo. Nikaanza kumuelezea. Jamani, story yangu ni kubwa sana, inasikitisha, nataka tu nikatishe. Mimi nilikuwa na familia. Wanaume naomba mnisikilize sana, hii story ni ya kusikitisha. Mimi nilikuwa na familia, mimi na mume wangu tulikuwa na maisha yetu. Mume wangu alikuwa ni afisa uhamiaji. Mimi mwenyewe nilikuwa mjasiriamali, nilikuwa na saluni stationery na nilikuwa na mini supermarket. Lakini huwezi kuamini, mume wangu alipata mwanamke nje, akasema kwamba yeye hana mke katika kuchombezana. Baadaye yule mwanamke akapambana juhudi zake kwamba awe mke. Baadaye akaona kwamba huyu mwanamume kumbe ana mke ananidanganya, akamfanyia vya kumfanyia vya ajabu. Niliishi miaka 6 mume wangu hatushiriki kitu chochote ndani, akawa hafanyi kazi tena. Baadaye mume wangu akaona kwamba bora basi nichukue uamuzi tu nimrudishe mtoto wa watu kwao, nitaendelea kumtesa. Kweli alifanya hivyo, akaanza kuanza maisha mengine na mimi nikaendelea na maisha mengine. Lakini yeye kazi iliharibika, mimi biashara zikawa mbaya. Ikafikia hatua sasa mimi nianze kumhudumia yeye kile ninachokipata. Maisha yakawa magumu magumu kuliko maelezo. Tukaendelea hivyo. Mwisho wake mimi ndio nikatoka, tulikuwa tuna nyumba kijiji, nikatoka kwenda kupanga Chamazi kule, nipangisha angalau nipate ada ya watoto kutokea na ile nyumba. Sawa. Nimeenda kupanga Chamazi. Yaani maisha magumu ikafika hata ile nyumba ninayokasa kupanga kodi ikawa inanishinda. Tumeendelea hivyo na maisha magumu kiasi kwamba madeni yakaanza kuwa mengi, naenda nakopa, nalipa ada za watoto, nahangaika huku na huku. Biashara nikaanza kufunga, nikaanza kufunga saluni, nikaanza kufunga stationery, nikaanza kufunga, nikafunga na mini supermarket, nikaanza kufungua duka tu la kawaida. Pia kodi ikanishinda. Siku nilokuja hapa nilikuwa nishapewa notes ya fremu na pale ninapoishi. Nabii akaniambia, nikamwambia nabii nina siku 3 tu nimeambiwa nitoe vitu vyangu vyote. Yule mama ameshanivumilia muda mrefu na sijui hapa watoto wangu wanaenda vipi shule. Sijui mimi nikishafunga fremu watoto wangu watakula nini? Sielewi. Akaniambia hivi, fremu hairudishwi, utaendelea kubaki hapo kwenye fremu na biashara itazidi kuwa kubwa. Nikasema nabii, inakuwa kubwa kwa staili gani? Akaniambia tupinge. Lini unatakiwa urudishe fremu?
Wangapi wanapinga na nabii?
Nikamwambia kesho. Kesho natakiwa nirudishe fremu. Akaniambia nenda kaongee na huyo mama. Nenda toka hapa tu kwa nabii, nenda kwa unene na mwenye nyumba. Kweli mimi kwenye simu yangu nilikuwa na 150,000. Nikasema hii 150,000, nikasema mimi hela hiyo kwa nayo ni ndogo sana, siwezi kupokea. Cha ajabu jamani, nilitoka hapa siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita, nikaenda kwa yule mama. Nikamwambia mama, nina 150,000. Naomba upokee hii, naendelea kukutafutia pesa nyingine. Akaniambia mama Prosper, 150,000 unalipa ya nini? Hiyo 150,000 kanunue mzigo, weka kwenye biashara yako, hela yako ya kodi utalipa siku yoyote.
Haleluya.
Nilishangaa, nikamwambia mama unasemaje? Akasema nakuonea huruma, watoto wanataka kwenda shule, kodi unadaiwa, mimi nasafiri mwisho wa mwezi, kama utakuwa umepata utanigia tarehe 24, kama hujapata utakuja kuniambia.
Haleluya, piga makofi kwa Yesu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitoka machozi ya furaha. Nilimshika yule mama mikono, nikamwambia mama ni kweli. Nikakumbuka kauli ya Nabii Mahela, aliniambia nenda kaonane naye.
Tupinge.
Tupinge.
Yaani haleluya.
Na kweli. Baba, Bwana Yesu. Yaani mimi sisemi jamani, mimi jamani aloanza kuniona siku ya kwanza nimekuja hapa, nilikuwa kama chizi.
Kabisa.
Nilitoka nyumbani hata kuoga sijaoga tena. Yaani nilinawa, niliingia bafuni nilinawa nawa tu hivi. Sikupiga mswaki, niliondoka kama nilikuja hapa kama chizi. Jamani mimi hii kanisa mwenzenu nimefika, sijui nyinyi.
Ay, ay, ay. Aje.
Nadai hela zangu kwa watu wengi siku nyingi. Wiki hii kila mtu ananipigia simu, ananiambia mama Prosper, nakuletea pesa yako. Jana natoka tena hapa usiku. Nimefika nikapitia mkutano, nimepitia ofisini kwangu. Nikakuta mtu ambaye namdai miaka 4 iliyopita yuko pale ananisubiri.
Usiku. Aja, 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 piga
Jana usiku nilala hapa.
haleluya.
Ananiambia hali ni ngumu sana maisha.
Stika ulikuwa umeweka.
Stika niambia stika chukua weka mkono wa kushoto. Toka hapa. Nilikuwa sasa nauli ya kurudia hapa leo. Akaniambia na nilikuwa nakusubiri unanidai hela zako muda mrefu afu umeambiwa unadaiwa kodi. Hebu mwite mama mwenye nyumba yako nimwahidi mimi nitamlipa lini kwa maandishi.
Watu wako nyumbani ila miujiza iko kanisani, eh? Sawa, eh?
Kweli.
Haleluya. Mama alilia anasema mimi yani ananiangalia akafikiri kwamba nina hela kumpa. Nikamwambia mimi nakuombea tu. Ila hela unaenda kupata wapi? Kule.
Kwa kweli nimepata.
Si ndio? Endelea.
Mwenye nyumba alikuja nikamwita, nikamwambia mama, huyu mama mimi namdai milioni 1 miaka 4 iliyopita. Ila anataka kunilipa. Akamwambia kodi shilingi ngapi? Akamwambia kodi mimi namdai 300,000 ya miezi iliyopita na 300,000. Akamwambia mimi nakupa 600,000 tarehe 24 ndio umesema nikupatie. Nakuletea tarehe 24 lako yote. Usimdai tena huyu mama.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Amen.
Na pesa iliyobaki nitakupa tarehe 1.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Jamani. Haleluya.
Yaani mimi sina cha kuongea. Mwingine namdai leo asubuhi niko kwenye basi nakuja huku. Ananiambia naomba Jumanne tuonane nikupe pesa zako, naomba unisamee nilikuwa na mambo mengi.
Haleluya.
Nikasema asante Mungu, asante Mungu. Mimi sina cha kusema zaidi ya kusema asante kwenye madhabahu hii.
Naam, tubiese. Mungu akubariki sana. Haleluya.
Sina cha kujibu baba zaidi ya kusema asante.
Akubariki sana. Amen. Haleluya. Amen, watu wa Mungu. Sema amen.
Ni hayo, nashukuru sana.
Haleluya. Ufunge milango ya dhambi, mambo yote yatadumu. Sema.